Mume wangu, Baba Josephine, tokea huyu mwanao amekuja huku nyumbani, yaani naona ni kisirani tu, kila ninachomwagiza afanye, yaani anaona kama sijui namfanyaje. Hebu ongea na huyu binti yako, kama anaona mimi kwangu haiwezekani kabisa kuweza kukaa na mimi na akanikubali kama mama yake wa kambo, basi arudi kwa ndugu zake, kwa sababu mimi nashindwa kumlea, nashindwa kujua ni nini ambacho anakitaka. Niache kukutunza wewe mme wangu, niache kukupatia huba lote, nianze kuhangaika na huyu mtoto mtu mzima huyu. Si anaingia form 1 kesho kutwa. Sasa asichokijua kitu gani? Yaani mimi kumpa vikazi tu na kumwambia kwamba afanye usafi hapo ndani ndo anaona sasa nimemtesa. Hebu zungumza naye mume wangu. Mimi nashindwa na nitashindwa kwa sababu uvumilivu ambao niko nao mume wangu, unanijua umeishi na mimi. Sasa hivi ni mwaka wa 3 sasa. Na mimi uwaga sijui kuongopa na sitaki kukuficha. Nakwambia kila kitu. Zungumza na binti hiyo.
Ah, mke wangu, nimeshakwambia chapa chapa kama asikii. Mimi ndo baba yake mzazi. Asiponisikiliza mimi baba yake mzazi, hatamsikiliza nani? Na wewe ndo mama yake, eh? Mama yake yuko hapa, kwa nini asikuheshimu? Nitampiga vibao mpaka akome. Anachache kumheshimu mke wangu, mke ambaye ninampenda kwa moyo wangu wote. Najua unaweza kumlea vizuri na unamlea vizuri huyu binti yetu. Sasa hatakiwi kuleta kiburi. Wewe mpige na mimi nitamfundisha adabu. Mpumbavu kabisa, anaendaje kinyume na sheria za mke wangu mpenzi? Anajua namna gani ambavyo wewe nakupenda mama, unajua nafasi yako katika hii dunia yangu, eh? Anaijua kweli huyu mtoto, wala hata sikusumbue. Mimi nitamkanya na kumwonya na hatorudia tena.
Sawa mume wangu, nafahamu utalifanyia hilo kazi haraka, kwa sababu mimi sitaki kukaa na mtoto ambaye ni mjeuri. Sitaki kukaa na mtoto ambaye asiyefanya kazi. Nataka afanye kazi zote huku nyumbani. Unajua tunapompatia hizi kazi zote huku nyumbani, ndo anakuwa anajifunza majukumu ya kazi. Hata akija kukaa peke yake inakuwa rahisi yeye kuweza kujitegemea. Mimi sitaki kumlea mtoto kama yai. Hata wa kwangu mimi akija huku nyumbani akifunga shule kama alivyofunga huyu wa kwako, atafanya kazi hivyo hivyo mume wangu. Na isitoshe Viki anakaribia kuja, anakuja kesho kutwa. Sasa akimkuta huyu dadake mwenyewe ndo hivi, wewe unafikiri Viki na Esi atakuwa naye ni jeuri? Ndo maana nimekuambia mapema baba.
Usijali mama Viki, yeah? Mimi nitakinyoosha hiki kitoto kisilete jeuri, kikaja kikamwekea pembe na huyo mdogo wake ambaye anakuja. Mimi nitakafundisha adabu, ni mtoto wangu, nimemlea, nimekaa naye siku zote, lazima nikafundisha adabu. Hakawezi kakaingilia, yaani katikati yangu mimi na wewe kakaleta shida, kwa sababu sitokaruhusu kwa jinsi ambavyo nakupenda.
Ndo maana nakupenda mpenzi wangu, yaani nakupenda sana kwa sababu unanijali, tena unanijali kuliko maelezo. Na tayari nimesha kuandalia maji ya kuoga mpenzi. Wai bafuni basi ukaoge usichelewe kazini, na mie nakuandalia kitu chochote cha kupata ili uweze kwenda kazini. Huyu Jukuba tutaongea naye baadaye, na mimi nitakuwa nimeshaongea naye huku nyumbani, na kama hatonielewa nitakwambia jioni kwamba amesema nini. Kwa sababu unajua huyu mtoto huko anakoelekea, anaelekea katika wakati wa balehe, na ndio maana naona jeuri sasa imeanza kumjaa kichwani na kuanza kujiona sasa yeye ni mtu mzima, ha? Lakini nitayavunja hayo mapembe ambayo yuko nayo. Watoto wengine wanapata raha, lakini mimi hata raha yenyewe sioni. Baba yangu mwenyewe hata hataki kunisikia. Mama yangu ndo hivyo tena hayupo. Ndugu wa mama wenyewe wamekaa mbali na mimi, hawajui hata naishi vipi. Yaani nikifunga shule na kurudi nyumbani ni mateso makubwa, siwezi hata kuyasimulia. Nafanya kazi kama punda wala hata sipumziki. Hakuna mtu ambaye ananijali wala sijawahi kupitia furaha katika maisha yangu tokea tone la mwisho. Yaani nimechoka. Nimeamka usiku wa manane, nimeamshwa saa 9 nije nifanye kazi. Nimejitahidi, nimefanya kazi, nimemaliza, siruhusiwi hata tena kwenda kupumzika. Inabidi nijifiche fiche huku kidogo basi hata nipate mapumziko. Sijui nani ambaye atakayeniokoa katika hili gharika ambalo niko nalo. Nilimwambia rafiki yangu Imelda kwamba nateseka, sijui amezungumza na shangazi yake aweze kunisaidia, na sijui hata atanisaidiaje. Baba yangu mwenyewe anisikilizi, mama yangu wa kambo ndo kabisa, yani kama mimi ni ng'ombe, wani anipe hata nafasi ya kuweza kujielezea kwa baba. Yeye akizungumza na baba anamwambia tu mambo mabaya kuhusiana na mimi.
Hamwambii vile vitu ambavyo navifanya nyumbani kutwa nzima, na baba yangu tayari anakubaliana na mama wa kambo. Sina jinsi na sijui ni namna gani ya kuweza kufanya katika maisha haya.
Yaani afadhali nimekuona. Ehe, niambie sasa. Naona sasa umeamua kunipindua. Naona sasa umeamua kuwapeleka kina Dorian, wapeleke kule kijijini kwetu ili waweze kukuoa. Eh? Na yule dada yake Dorian ana nguvu kabisa za kuniambia kwamba wewe unaolewa na Dorian. Si unajua Dorian ni mume wangu. Tena ni mume wangu wa ndoa na tulifunga ndoa hiyo kanisani. Eh? Wewe, kwa nini unataka kunigeuka? Kwa nini unataka kuniharibia unyumba wangu? Unajua Dorian ni babako mdogo. Eh? Alafu wewe unakuja nyumbani kwa watu, unakuja umechukua nyumbani kwangu na sasa hivi unataka uchukue na mume wangu. Eh? Wewe Rebecca. Rebecca, nakwambia tena, nakuita mara nyingine Rebecca, hebu kuwa na akili. Mimi sitaki unifanyie mambo ya namna hiyo, na unajua kitu gani ambacho naweza nikafanya, kwa sababu unanijua vizuri mimi Amina uwaga sipotezagi na wala sipepesagi macho, na mama yako uwaga simwogopi. Eh? Ni dada yangu lakini simwogopi, ni mshenzi kama ulivyokuwa wewe. Kwani mama mdogo, eh? Mimi nilikufukuza pale, wewe si uliondoka mwenyewe na madawa yako, si ulifukuzwa na shangazi Kipusa? Mimi shangazi Kipusa anataka twende nyumbani, eh? Na baba Dorian naye anataka twende nyumbani wakamjue mama yangu. Sasa mimi nifanyeje? Kama baba Dorian amenipenda, mimi sina pingamizi. Nataka nikae pale kwenye lile jumba, na mimi nataka nitawale mama mdogo kama kipindi kile ulikuwa unatupa makoko, na sasa hivi na mimi nataka nikupe na wewe ukoko. Mama mdogo. Kwani we mama mdogo, we una ndoa na yule baba Dorian? Unaye ndoa? Mbona mimi sijaona hiyo ndoa? Mbona tujapiga vigelegele? Mbona kulikuwa hakuna alilelele? Mama mdogo bwana, wacha kunisumbua. Unajua hapa umenisimamisha mimi, nilikuwa naenda kumalizia nyimbo yangu kule kwa producer kabla sijaondoka, kabla sijaenda kijijini. Na mimi shangazi Kipusa ameniambia nijiandae, nivae vizuri. Wanataka wamjue mama. Na wewe kama unataka kwenda njoo, lakini wewe utakaa kwenye buti bwana. Mama mdogo sasa unanipigia nini bwana? Ah. Nakwambia nitakupiga tena, nikupige nikuvunje kabisa. Na aliyekuambia kwamba yani nikikukuta karibu na Dorian, aliyekuambia kwamba yule mimi sijafunga naye ndoa ni nani? Wewe unajua kwamba mimi nilienda kwa yule sijui anaitwa nani kule mahakamani, sijui ni wapi, Bomani, tukaenda tukafunga ndoa. Halafu unataka kuniambia nini? Nilikuja na vyeti vya ndoa, hukuviona wewe? Au mpaka nibandike niviweke kule ndani? Halafu sasa hivi unataka unichukulie Dorian wangu? Wewe usilete mchezo. Yaani ukitaka kutafuta ugomvi na mimi ni hapo kwenye Dorian. Yaani mshike hata umshike ukosi tu. Nitakuja nikuvuruge. Umesikia wewe ndubu? Eh? Una kazi ya kukaa kaa mikao ya ajabu ajabu. Yaani unakaa kwa ajili ya babako mdogo. Nimekuleta pale, eh? Nimekupokea. Ningejua mimi ningekuwa mama yako mdogo, si ningekufukuza wewe? Ama ungekuta nimekuua kama nilivyomuua Rina. Mbona nilikuacha? Mbona sikukuua? Eh? Yaani muda wote wa kukaa badala ufikirie, useme nina mama mdogo, unakaa pale unakula umetaalaluka kabisa, wala hata kuniita hata kunijali unijali. Na sasa hivi Dorian. Sasa mama mdogo, hapo ukinipiga ndo unazidisha hasira zaidi. Bora hata usinipige, kwa sababu hata kama nilikuwa ni gairi kuolewa na baba Dorian, sasa hivi ndo naolewa. Nakwambia mama mdogo, na wewe nitakualika ili upate hasira zaidi. Na vile unavyojuaga kuruka mama mdogo, uje uruke katika hiyo sherehe yangu. Niache kwanza mimi niende zangu kwa producer. Eh? Wewe si ulisema kwamba hauna mtoto huku mjini. Sasa unanifuatia nini? Wacha mimi niende na shangazi Kipusa na baba Dorian nyumbani kwanza wakamwone mama. Eh, sasa hivi sasa shilingi imegeuka. Si unajua shilingi ina pande mbili. Wanasema huku kwa mkia na huku kwa kichwa. Wewe ulikuwa kwa kichwa, sasa hivi uko kwa mkia. Mimi sasa hivi ndo niko kwa kichwa. Eh, nione tu Rebecca hivi hivi utasema yule alikuwa mtoto wa dada yangu ambaye nisiyemtaka. Haya, bye mama mdogo. Umewahi kunyongwa bila kujua? Umewahi kunyongwa? Nakwambia wewe, si unanijua vizuri. Kama ulivyosema mimi napaa na napaa kweli kweli. Nitakuja, eh? Usitake nianze kurudi kule kwa waganga niweze kukumaliza. Lakini wewe naweza nikatumia kitu kidogo tu nikakuondoa. Tena usinichezee mchezo, umesikia wewe? Fanya vitu vyote, lakini Dorian hata usimguse hata ukose. Namwambia na huyo shangazi yako huyo anayejiita Chantel. Umesikia wewe? Mwambie asinichezee. Yaani tena asinifukute kabisa. Yaani ananifanya nashindwa kukaa kazini na atokota na atembea kwa ajili yake yeye. Anakuja anamgeuza geuza mume wangu, anamragai lagai mume wangu. Yaani anamfanya mume wangu Dorian sasa hivi amekuwa kama mbogo, hataki hata kuniona.
Ulishawahi kuona wapi kitu cha namna hiyo? Lakini mimi nashangaaje, yule dada yake mwenyewe kuolewa haolewi, ana kazi ya kuzunguka tu. Wewe mwenyewe hujielewi, unakuja leo uko na huyu, kesho uko na huyu, unarukaruka tu, hauna akili timamu. Sasa nitashangaa nini? Nasema mtu akae karibu na Dorian ndio hapo atakaponijua ukichaa wangu uko wapi. Na wewe mama mdogo unanitemea mate bwana. Ongea taratibu bwana. Sikiliza nikwambie, huyo baba Dorian kama ananitaka nimeshasema mimi namtaka pia, nampenda pia. Na shangazi kipusa kama ananenda kwa mamangu ili nioane na baba Dorian, mimi niko tayari. Baba Dorian hana mtu yoyote, ni jimbo liko wazi. Sasa unataka mimi nifanyeje? Jimbo likiwa wazi unang'ang'ania, si unajua huku mjini tuko wengi. Sasa unataka mimi nifanyeje? Yeah. Umekuwa na hasira mama mdogo kwa sababu mimi naenda kumiliki lile jumba. Na mtoto wangu mmoja anaitwa Imelda na nitaleta na katoto kengine. Hako katoto nakwambia, we katakuwa kanene, katakuwa kazuri. So unacheki baba Dorian alivyokuwa mzuri. Yaani wewe usipime. Wacha mimi niende zangu mimi nikarekodi. Wewe endelea kukaa hapa kituoni. Kwanza umeshaniuzi. Aliyekwambia unipige ni nani? Yaani mama mdogo wewe, una bahati tu wewe ni mamangu mdogo. Ningekuacha huku mjini. Yaani unashangaa shangaa ningekuitia watu wakupige. Si unajua mimi sasa hivi ni mdosi. Nimekaa karibu na wadosi, nanukia kidosi.
Yaani jamani, nahisi kama moyo umeanza kumpenda huyu Dorian. Sijui nikimwambia Chantel atakubali. Yaani sijui ataniona muuni, sijui atanionaje jamani Chantel. Huyu kaka yake jamani ana roho nzuri. Yaani ukikaa naye karibu, wewe mimi mwenyewe nakwambia, ukikaa naye karibu, moyo wako lazima uanze kidogo kidogo kuanza kumpenda. Jamani Dorian. Na tamani kama angenikubali, lakini Chantel hajawahi kuongelea hata kama ana mke. Ama nijaribu bahati yangu. Sijui nijikaze nimwambie Chantel kwamba huyu nampenda, sijui ninyamaze tu niache ipite. Jamani Gabriela, mbona mimi jamani nakuja kuanguka katika penzi jamani na huyu kaka wa watu? Kaka mwenyewe hata kuongea hapa ofisini haongei. Nitafanyaje mimi jamani? Mbona nahisi kama naanza kulemewa? Chantel atanikubali kweli? Atanielewa kweli jamani? Lakini ngoja nitajaribu kumdadisi dadisi Chantel nijue kama huyu kakake ana mke. Jamani, huyu mwanaume ni mpole, ni mstaarabu. Lazima niulize. Na kaaje hivi? Na tuliaje hivi jamani? Unajua unaweza ukampata mchumba sehemu yoyote ambayo uko, Na mchumba anatoka eneo ambalo unashinda sana. Mimi Gabriela nashinda sana ofisini. Huyu ndo mume wangu, yawezekana. Wacha nione. Wewe umemaliza kazi zako ama umekuja kufanya nini katika ofisi yangu? Wakati huu ni muda wa wewe ambao ungetakiwa ufanye kazi. Ehe, niambie. Usikute tu umeniletea umbea kwa sababu sina muda wa kukaa hapa na kuanza kusikiliza umbea. Kama umekuja na masuala ya kazi, eleza utoke uende ukafanye kazi zako. Na kama umekuja kutafuta neno kutoka kwangu, hautolipata. Umesikia Zamira? Haya, jieleze, una shida gani wewe? Kimbelembele wa ofisi. Madam, mimi nimekuletea habari motomoto alafu najidai kwamba hutaki. Hizi habari zinakuhusu na zinahusu hii kampuni. Unajua watu wengine wakiwa wanatoroka kazini bila kutoa taarifa madam. Ni sisi wengine wa Samaria wema ni lazima tuje tuseme hapa na tuje tutoe taarifa kwamba kuna watu ambao wanatoroka ofisini. Leo Amina ametoroka ofisini, sijui ameenda wapi. Nasikia huko mambo yamefurukuta. Yule mume wake anataka kuoa mtu mwingine, anataka kumuoa yule mtoto ambaye alimwachaga kule. Sijui anaitwa Rebecca, sijui anaitwa kitu gani. Basi Amina amepata moto, yani amechechema, yani hata chai hawezi kupika vizuri. Leo ukiangalia chai ya leo, Yesu ameweka huko kila kitu. Viungo alivyoviweka huko madam. Yani nahisi kama hujanywa hiyo chai ukainywe sasa hivi. Kwa sababu yani watamuua babako na pressure. Ameweka huko malimau ya kutosha, yani ameweka mpaka na maganda. Yani vitu vinauma. Yani ukila badala usikie utamu, ni unaumia madam. Yesu, yani Amina amechanganyikiwa. Sijui ndo Dorian huyo anataka kumuoa huyo Rebecca. Kwa hiyo yule dada yake na huyo Dorian anampeleka huyo Rebecca huko kijijini. Yesu madam, kama hujazipata hizo habari, Amina ametoroka hapo ofisi. Hivi wewe unajielewa? Unaelewa huyo mtu ambaye unamzungumzia, unamuelewa vizuri? Yaani Dorian hajamuoa Rebecca. Wewe una akili timamu kweli? Ha? Umekosa habari za kuweza kuniletea hapa. Unataka nikupige muda mwingine wa kuweza kusafisha choo? Ha? Huyo Amina kama ametoroka, akija mwambie namtafuta na nataka aje ofisini kwangu. Msije mkageuza hii ofisi kama sasa ni choo ama ni kila mtu anaingia muda wake anaotaka na kutoka muda wake anaotaka. Sawa sawa. Hii ni ofisi ina taratibu zake. Mwambie Amina akija namtaka hapa. Atalala na njaa msimu huu.
Halafu madam, sijamaliza wala. Unajua madam, mimi nakupenda sana. Yaani moyo wangu mimi unakupenda namna ambavyo unavyofanya kazi. Na siwezi kukusema vibaya hata kidogo. Sasa madam, kuna huyu HR ambaye umemwajiri, eh? Huyu HR ambaye umemkuta hapa kazini. Sio umemwajiri wewe, babako ndo aliyemwajiri. Huyu HR anakusema madam, na hata hakupendi. Umesikia madam? Tena Yesu anakusemaga vibaya. Yaani mimi naingilia hapo katikati naanza kugombana naye, naanza kumwambia unajua nini? Usimseme madam hivyo. Madam hebu fuatilia. Huyu HR sio mtu mzuri, anaweza hata kukangia sumu ukafa. Shauri yako madam. Baba yako akakuchukia kwa sababu kitu ambavyo anapanga kufanya anaweza hata akakulipua. Naona sasa mmeyapika, mmeona siwafuatilii, sasa hivi mmeamua mje ofisini wenyewe mje mjiseme, si ndio? Sio kwamba sifahamu kwamba mnanisema, nafahamu vizuri sana. Lakini mimi huaga sijali katika mambo ambayo mnayazungumza. Ninachokitaka mimi ni kazi ifanywe, kwa sababu maneno sio mshale useme kwamba yatanitoboa. Hapana, sijawahi kutoboka. Mimi nafanya kazi siku zote na nafanya kazi palipo na haki. Sasa Zamira, nashukuru kwa umbea ambao umeniletea, lakini mimi katika huo umbea sipo. Fanya utoke ofisini kwangu ukafanye kazi ambayo nimekutuma, kimbelembele mkubwa wewe. Na muendelee kukaa muyapike vizuri. Na siku nawaondoa katika hii Joseph Enterprise, muendelee mkayapike au majungu, muendelee huko huko, kila mtu muwe mnakutana mnayapika, muone kama itakuwa rahisi.
Jamani Zamira, nimeumbuka, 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 mtu mfupi kaniumbua. Jamani, nilijua kwamba sasa ndo tunarudisha ule urafiki wetu, lakini mtu mfupi ameniumbua, ameniumbua jamani, hata naogopa hata ili tenki la maji linaweza likanizomea. Yaani mtu mfupi wa kunizalilisha mimi kiasi hicho. Yesu wangu, HR akijua. Yaani hizo shida nitakazozipata, yaani nahisi nitadeki choo mara 10. Maana yule alivyokuwa na roho nyeusi kama Yesu, wacha nikajificha kule chooni jamani. Ye, mpaka tumbo la kuhara limenikata. Tumbo la kuhara limenikata. Najuta. Huu mdomo wangu umefunguka kwa sababu gani? Huyu Amina mwenyewe atantenga. Sasa nitabaki na nani? Ye. Nimeshafanya makosa jamani, nimefanya makosa. Yaui. Samira, ni mimi nina matatizo gani? Ama kuna mdudu huko kichwani kwangu? Mbona mimi sielewi?
Rosie, jana sikukwambia kwa sababu ulikuwa na yule kimbelembele dadako. Mjomba wako alikuja hapa tukazungumza. Mjomba wako anafikiri mimi ni mjinga, yaani mimi sina akili. Nikamwambia mjomba wako kwamba kwa sasa hivi sitafuatilia tena maisha yake. Lakini unafikiri iko kitoto chake, kitaira cha nje, unafikiri nitakiacha kiende tu hivi? Yaani kitu nitakachokifanya ni tukio moja tu. Na huyo kakaangu akifanya mchezo, yaani nitamuondoa katika hii dunia asifanye mchezo na mimi. Joseph asijue mimi najua kila kitu kuhusiana na yeye. Mimi ni dada yake ambaye nimekaa naye muda mrefu kabisa. Najua ni wapi pa kumuumiza na ni wapi ambapo naweza nikamharibu ubongo kabisa. Akaondoka huku katika hii dunia hata kabla hajafanya maagano.
Hivi we mamangu, ni mamangu kweli au ni mchawi? Mama, una uchawi ndani yako? Mbona unakuwa na roho ngumu kiasi hicho mamangu? Kwani we mtoto amekufanyia nini? Halafu mama, si umesema mjomba amekuja mmeongea? Na tayari umeshamalizana na mjomba. Mbona unazidi kutafuta matatizo? Mama, sasa safari hii sio Flora ataenda kumwambia mjomba. Ni mimi nitatoka hapa kede kede kede. Unanijua Rosie vizuri. Nikipata medula yangu ikipata moto, yaani naenda mamangu. Hebu acha mambo yako. Wacha mambo ya kishirikina mama yangu. Yaani we mamangu ungekuwa mchawi. Kama ningekuona ungekuwa mchawi, na hisi mimi ungeshanikabidhi huo uchawi. Kwa sababu roho uliyokuwa nayo mama ni mbaya, roho chafu. Unatoa wapi roho chafu kiasi hicho? Waache watoto wa kakako wapendane. Waache watajuana wenyewe. Wanasema waache wafu wazike wafu wao. Wewe unataka kuwazika wafu wao kwa sababu gani wakati wao wapo? Mamangu, hebu acha hayo mambo. Waacha hayo mambo kabisa. Mimi sikusapoti.
Naona sasa dada yako ameshakulisha sumu. Naona dada yako ameshakulisha sumu. Rosie, ulikuwa umegandana na ndani ya moyo wangu. Lakini sasa hivi naona ukitoka huko. Rosie, usisahau titi hili hili ndo ambalo ulinyonya na mama huyu huyu ndo ambaye alikuwa anaamka usiku wa manane anakubeba. Anakulisha chakula wakati huo baba yako alikuwa amelala, amelewa mbwa. Amelewa, yuko hata hajielewi. Umesikia we Rosie? Sasa usitake kuniuzi. Huyu ni kaka yangu ambaye wewe ni mjomba wako unamwita. Mimi ndo ambaye namjua vizuri kuliko nyinyi mnavyomjua vizuri. Kwa hiyo usitake kunifundisha namna gani ya kuweza kufanya. Sasa nikuone umemwambia huyo Flora. Nikuone umemwambia huyo Flora, utaona kitu ambacho nitakacho kufanya. Yaani nitakataa kama wewe sio mtoto wangu. Manake naona sasa hivi kwamba mimi sikuzaa, alizaa Joseph.
Aye mama, usije ukasema sijakwambia. Mimi nimekwambia kila kitu. Na kama unaona mimi ushauri wangu haufai, basi mama, wacha mimi niende na shughuli zangu.
Lakini siku unalia hapa mamangu mpaka hayo makamasi anakutoka. Mimi nitakuwepo mamangu hata sipo. Sikatai kwamba nilinyonya au maziwa, ni kweli nilinyonya. Na ilikuwa ni jukumu lako wewe mamangu kuninyonyesha. Lakini sasa mamangu, hivyo vitu vingine ambavyo unafanya, usitake mimi nikusupport kwa mambo ambayo sio ya msingi. Yangekuwa ni mambo ya msingi mamangu, ungeniona niko kimbelembele. Si unanijua mimi mtoto wako. Ningekuwa kimbelembele, yani niko pale mbele yani. Hey, sipitwi. Lakini kwa hayo mambo mamangu, kwa heri.